Wasaa chakula cha ubongo ndio huu, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo ni kuambie, bila maandalizi ya kustaafu, pesa ya pensheni itakunyonga. Naam, niko na ujumbe kwako baba, mama, kaka, dada ambaye kwa sasa upo kazini, ambaye kwa sasa upo katika ajira. Bila maandalizi ya kustaafu, pesa ya pensheni itakunyonga. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Tafadhali nifuate uweze kuambuambua mawili matatu chakula cha ubongo kwa siku ya leo. Bila maandalizi ya kustaafu, pesa ya pensheni itakunyonga. Ukitaka kujua hasira ya mfanyakazi, gusa pensheni yake. Wote tulishuhudia vile ambavyo kikokotoo kilivyoamsha hasira za watumishi. Hata wale watumishi waoga kama kuku walifungua midomo kulaani mfumo wa kikokotoo ulivyokuwa mbovu. Wenye itikadi na wasiokuwa nazo wakawa kitu kimoja, wakapigia kelele kuhusu kikokotoo. Kikokotoo kikatuunganisha, tukawa na sauti kubwa mpaka ikasikika kwa amiri jeshi mkuu. Amiri jeshi akasema neno moja tu, kikokotoo kikafyekelewa kule. Utaratibu wa zamani ukarudishwa na nafsi za watumishi zikapona. Sasa twende kwenye hoja ya msingi. Ama kwa hakika pensheni imewajeruhi watu wengi mno. Pensheni imenyonga wengi na wakanyongeka haswa haswa, na bado pensheni inaendelea kuwanyonga wengi, na pensheni itaendelea kuwanyonga wengi tu kama wasipochukua hatua za mapema. Barua ya kustaafu imekuwa kama hati ya kifo, kila mtu anaiogopa. Wengine sasa wanadanganya umri ili wachelewe kustaafu. Ofisi nyingi zina watu wamechoka kweli mpaka miguu imekuwa mizito. Miguu yao haitembei, wanaiburuza tu. Umri umesogea, miaka ya kustaafu imefika, ila wamedanganya umri. Macho yao hayaoni, sauti hazitoki vizuri, ufanisi wao umekwisha, wanasinzia tu. Wanasinzia kuanzia ofisini mpaka kwenye mikutano, lakini bado wameendelea kukalia siti za ofisini. Wanaogopa kustaafu. Wafanyakazi tuliokuwa wengi tunasema ni heri mateso kazini kuliko mateso ya kustaafu. Ndiyo maana wanaostaafu kwa hiari ni wachache mno siku hizi. Labda nikwambie, pensheni ina masharti yake. Ukiyakiuka tu inakula kichwa. Naam, pesa ya pensheni ina masharti yake. Ukiyakiuka tu pensheni inakuua. Pensheni itakula kichwa chako. Pensheni ni malipo ya kukusaidia kumaliza safari yako hapa duniani salama, na hilo ndilo sharti kuu. Naam, pesa yako ya pensheni ni malipo ya kukusaidia kumaliza safari yako ya hapa duniani salama bila tatizo, na hilo ndilo sharti kuu la pensheni yako. Pensheni sio kwa ajili ya kununua fuso na wewe kuwa kondakta. Pensheni sio kwa ajili ya kununua taksi na wewe kuwa dereva wa taksi, utachekesha. Pensheni sio kwa ajili ya kununua mkweche wa daladala na wewe kuwa mpiga debe, konda au dereva, utakuwa kituko. Pensheni sio ya kununua mashine ya kusaga kama vile ambavyo wanafanya walimu siku hizi kule vijijini. Pensheni ni pesa yako ya kula mdogo mdogo mpaka unaaga dunia bila taabu. Lakini pia pensheni sio passport ya wewe kwenda kutembelea nchi za Sodoma na Gomora. Huko Sodoma na Gomora kuna burudani ambazo haziendani na umri wako. Huko Sodoma na Gomora kuna kuhonga, kuna kulewa, kuna kudansi. Walioko huko damu inachemka. Usitie mguu mzee wangu, utaumia.
Mzee uliyestaafu, kaote moto bwana, uchemshe damu. Usitishike na habari za kuitwa baby na wakati umri wako umesonga sana. Kule Sodoma na Gomora wenye pesa wanaitwa baby, hata kama ni vikongwe, na sisi tusiokuwa nazo tunaitwa wahenga, hata kama ni vijana. Angalia sana pensheni yako isikupeleke huko Sodoma na Gomora, ukaja kufa kwa aibu, na wakati ujana wako wote jamii ilikuheshimu. Pensheni siyo pesa ya kugawana ukoo mzima kama wanavyofanya wazee wengi. Naam, pensheni siyo pesa ya kuigawa kwa ukoo mzima kama wafanyavyo watu wengi. Kuna watoto wanazengea zengea pensheni za wazee wao ili wapewe wale kona. Unayestaafu, pensheni yako ukiigawa kwa ukoo mzima imekula kwako, hauchukui raundi, utakufa tu. Wale waliokusaidia kula pesa zako za pensheni zikiisha tu watakuita lofa. Ndiyo, wale ambao muda huo wanakuzengea zengea kula pesa yako ya pensheni zikiisha tu wataondoka na watakuita lofa. Hata watoto wako wenyewe unaowagawia pesa ya pensheni zikiisha tu wataondoka kwako, na ukianza kuwapigia pigia simu watakwambia mzee msumbufu sana. Utapiga simu wewe, haitapokelewa. Lakini pia pesa ya pensheni siyo jibu la matatizo ya ukoo mzima. Pesa ya pensheni ni nyingi katika maandishi. Ukiiweka kwenye uhalisia, kwenye matumizi, utakuta hata wewe mwenyewe haikutoshi. Hivyo ndugu yangu, kabla hujaipata pesa ya pensheni, epuka kuwaaminisha ukoo wako wote kwamba ukiipata utawagawia. Naam, pesa yako ya pensheni, epuka kuwaambia ukoo mzima kwamba ukiipata utawagawia, kwamba ukiipata watauaga umaskini. Pesa zako za pensheni zisipotosha kuwagawia ukoo mzima, watakugawa wewe. Uelewa mdogo kuhusu pensheni kumeifanya jamii yetu kuogopa sana kustaafu, na wengi waliostaafu wamemaliza maisha yao hapa duniani kwa aibu kubwa. Labda nikwambie, kustaafu sio kifo mpaka udanganye umri wako kazini. Kustaafu ni wakati mzuri wa kufanya chochote kile ulichokuwa unapenda kufanya. Kustaafu ni kuwa na uhuru wa kujifanyia mambo yako wewe mwenyewe. Kustaafu ni wakati wa wewe kufurahia matunda ya utumishi wako uliotoa kwa jamii, kipindi cha utumishi wako uliotukuka. Sasa ndugu yangu nikwambie, kabla pensheni haijakunyonga, jaribu kuzingatia mambo manne muhimu. Naam, ili pesa yako ya pensheni isikuue, jaribu kuzingatia mambo haya manne ambayo nakusogezea kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Jambo la kwanza, tambua kwamba kustaafu hakuji kama mwizi, hivyo kutojiandaa ni uzembe. Naam, kustaafu hakuji kama mwizi, hivyo kutojiandaa kwako ni uzembe mkubwa. Unatakiwa kufahamu kwamba suala la kustaafu sio suala la ghafla, ni suala ambalo unalifahamu vyema tangu siku ile ya kwanza unasaini mkataba wako wa kazi. Tangu ile siku yako ya kwanza unaajiriwa, unafahamu kwamba kuna siku utastaafu. Hivyo kutojiandaa ni uzembe. Mwandishi mmoja aitwaye Batia Sheviki aliwahi kusema, unafahamu kabisa kustaafu kunakuja, sio jambo la ghafla, hivyo unapaswa kuwa tayari. Kutojiandaa na wakati ulijua kwamba utastaafu ni uzembe, na mshahara wake ni kifo cha fedheha. Usipojiandaa kustaafu kazi, ina maana unajiandaa kustaafu maisha. Pigo la kwanza la kutojiandaa kustaafu kazi ni siku ile unapoanza likizo ya kustaafu. Mshahara unasimamishwa rasmi na unasubiria pensheni. Hapo ndipo utakapoona balaa linakuja. Ni kipindi ambacho ni kigumu. Wastaafu wengi wanaangukia katika mikono hatari ya mtoza riba. Naam, Wastaafu wengi huangukia katika mikono hatari ya watu wa mikopo, mikopo ambayo iko na riba kubwa. Mtoza riba mmoja alimkopesha mstaafu shilingi milioni 1 kwa marejesho ya shilingi milioni 3 kwa mwezi. Hawezi amini, mpaka siku mstaafu anapata pensheni yake, tayari mtoza riba alikuwa akimdai milioni 49, wakati pensheni yenyewe ilikuwa ni milioni 62. Walikwenda kuyamaliza mahakamani. Haikuwa kazi rahisi. Ndugu yangu, na uzee wako wote huo, ya nini kukimbizana huko mahakamani? Hata huko mahakamani mawakili nao wataila pensheni yako. Jiandae sasa ili kuepuka balaa la mtoza riba. Jiandae sasa ili kuepuka mawakili mahakamani. Ukijiandaa mapema utapata cha kusevu, lakini pia hii itakupunguzia mzigo wa madeni yasiyokuwa na lazima. Hata hivyo, ili uweze kusevu vikasevika, kaa mbali na akiba yako. Kwa asili binadamu amejaa tamaa. Tamaa ni sehemu ya maisha yake, ila tunazidiana tu kiwango cha tamaa. Unapotamani kuwa na kitu fulani, mara nyingi unajiangalia mifukoni. Hivyo tamaa ikikuzidia, unaweza kujikuta unashambulia akiba yako yote kabla ya kufikia lengo ambalo ulikuwa umejiwekea. Tafuta namna nzuri ambayo itakuwa rahisi kwako kuweka pesa hiyo, lakini iwe vigumu sana kwako kuichukua pesa yako ya akiba. Jambo la pili, naam, jambo la pili la kufanya ili pesa yako ya pensheni isikunyonge. Jenga nidhamu ya fedha yako. Jenga nidhamu katika kila shilingi unayoipata kwa sababu umeipata kwa jasho. Naam, jenga nidhamu ya fedha yako. Jenga nidhamu katika kila shilingi ambayo unaipata kwa sababu umeipata kwa jasho. Hakuna vya bure chini ya jua. Pesa ni kazi ya mikono yako, iheshimu. Pesa ni maisha, yapende. Pesa ni mali, ilinde. Pesa ni uhai, uthamini. Tengeneza bajeti yako na utafakari kwa kuweka vipaumbele kulingana na kipato. Usitake kunywa supu ya mbuzi, supu ya kuku kila siku, na wakati kipato chako ni cha kunywa supu mwisho wa mwezi tu. Ukienda kinyume na hapo, utajikuta kwenye mzigo wa madeni. Hakikisha siku zote hautumii fedha bila kuwa na sababu za msingi na kujiridhisha. Jenga utamaduni wa kujihoji mwenyewe, tena jihoji sana kabla hujafanya matumizi ya pesa yako. Anzisha bunge ndani ya kichwa chako ili likusaidie katika kujadili mapato na matumizi. Usiishi kwa kufuata mkumbo. Kumbuka wahenga walisema, iga ufe. Jifunze kuishi chini ya kipato chako. Acha tabia ya kuigaiga. Fulani amenunua simu mpya na wewe unataka ununue, ili mradi tu na wewe uonekane upo kwenye chati, kumbe unajimaliza mwenyewe. Usiigeige tu, labda mwenzio hajanunua amepewa. Haijalishi una kipato kikubwa kiasi gani, jenga tabia ya kuishi chini ya kipato chako. Jambo la tatu la kuzingatia ili pesa yako ya pensheni isikunyonge, isikuue, epuka kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Tuliokuwa wengi tunategemea mshahara tu, ndiyo maana mshahara ukichelewa tunafedheheka mpaka kutamani kujinyonga. Ndiyo, tulio wengi twategemea chanzo kimoja tu cha mapato, twategemea mshahara tu. Ndiyo maana mshahara ukichelewa tunafedheheka mpaka tunatia aibu. Jamaa mmoja alivyosikia fununu kwamba mshahara umetoka, akachukua bodaboda mbio kuelekea kwenye ATM. Kufika huko, kumbe mshahara bado bwana. Jamaa akatoka ndani ya ATM machine huku akimwambia bodaboda, pesa bado ndugu yangu haijatoka.
Bodaboda akamshushia matusi ya nguoni. Ilikuwa ni aibu na fedheha. Kutegemea chanzo kimoja cha mapato kitakufanya uwe mnyonge hapa duniani. Ukitegemea mshahara tu utafedheheka, utakopa kila sehemu, utakuwa na madeni kila kona, utatukanwa mpaka na umbwa wako. Fungua hata kibanda cha juisi pale nyumbani kwako. Mdogo mdogo, haba na haba hujaza kibaba. Jambo la nne na jambo la mwisho la kuzingatia ili pesa yako ya pensheni isikunyonge, pesa yako ya pensheni isikutoe uhai. Epuka kuishi bila bajeti. Hili ni kosa kubwa sana. Naam, siku zote epuka kuishi bila bajeti. Hili ni kosa kubwa sana. Mtu hajui gharama yake ya maisha, yeye bora liende tu, kwamba ukipata tumia, ukikosa shukuru. Hopeless kabisa. Kuishi bila ya kuwa na bajeti ya matumizi yako ya kila siku, wiki, mwezi na mwaka ni sawa na kusafiri bila nauli. Ukiwa na bajeti itakusaidia kujua matumizi yako ya kila siku na kuweza kujiepusha na madeni yasiyokuwa ya lazima. Hivyo basi, anza leo kuwa na bajeti yako ya matumizi ya ndani. Wahenga walisema, mjini mipango. Bila maandalizi ya kustaafu, pesa ya pensheni itakunyonga. Bila shaka umeweza kuambua mawili matatu kupitia hapa Nuru ya Asubuhi, chakula cha ubongo. Asante kwa time yako. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala D Kamala D.